Kusimamia maendeleo ya wilaya yetu, walau shekhe wetu wa wilaya kama utaridhia, apate walau kusalimia na waweze kumfahamu waumini wenzake. Tunaye mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nachingwea Bwana Hassan Abbas Rugwa, karibu walau wasalimie.
Asalamu alaikum ndugu Waislamu watukufu. Kwa majina naitwa Hassan Abasi Rugwa, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nachingwea. Awali ya yote nipende kuungana nanyi kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia sisi sote pamoja na wengine ambao hawakuweza kuhudhuria kwenye hadhara hii kuhitimisha mfungo huu wa Ramadhani na hatimaye kufanya jumuiko hili leo kwa pamoja. Kama ambavyo Mheshimiwa DC ametangulia kusema ni kwamba wako wenzetu ambao tulijumuika nao kwenye mfungo wa mwaka uliopita na walikuwa na malengo makubwa na ya dhati pengine kuliko hata ambavyo sisi tumedhamiria kwenye namna ya kutekeleza mfungo huu kwa mwaka huu, lakini kwa bahati mbaya hawakujaliwa kujumuika nasi. Lakini pia wako ambao tumeanza nao lakini kwa bahati mbaya hatukufanikiwa kumaliza nao. Lakini pia wako ambao tumemaliza nao lakini kwa sababu mbalimbali hawakuweza pia kujumuika kufanya hitimisho hili. Kwa maana hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu, kwani haya yote yametokea kwa baraka zake na kwa ridhaa yake, na hatukuwa na chochote cha kusababisha ama kushauri ama kuamua kwenye sisi kufikia hatima hii leo. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, niendelee kuwasihi tena kama ambavyo viongozi wetu wametusia hapa, tuendelee kumtukuza Mwenyezi Mungu, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki, kutujalia afya njema, maisha marefu, ili tuendelee kumtukuza yeye Mwenyezi Mungu. Lakini pia baada ya hilo pia ndugu zangu Waislamu, niombe tu kuwasisitiza jambo moja ambalo ni upendo na mshikamano. Lakini haya ni matokeo ya uvumilivu na subira. Ndugu zangu Waislamu, maisha haya yana changamoto nyingi, lakini kama ambavyo Qur'an tukufu imekuwa ikitusisitiza na ikituelekeza mara zote kuwa na subira, kuwa na uvumilivu, kwa sababu hivi ndivyo vinavyozaa upendo na mshikamano. Viongozi wangu, lakini pia niungane nanyi pia kwenye kumtakia kila mmoja wetu sherehe njema, mapumziko mema kwenye kuelekea kuhitimisha mfungo wetu, lakini pia tuendelee kumtukuza na kumcha Mwenyezi Mungu kadri tuwezavyo, kila mtu kwa nafasi yake, kwa namna alivyojaliwa. Wa adha, salamu alaykum.
Shekhe wetu wa wilaya na waumini wote, jambo la kwanza kutoka serikalini, tunaungana na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli kuwatakia heri Waislamu wote ndani ya wilaya yetu katika sikukuu hii muhimu. Lakini tunapoendelea kusherehekea sikukuu hii ya Idi, naomba tuzingatie jambo ambalo shekhe wetu wa wilaya amelizungumza, swala la ugonjwa wa homa ya virusi vya korona. Tumemsikia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli akiwa ametoa siku tatu za Watanzania kuweza kuwa na ibada za kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo ametujalia kama taifa wakati nchi yetu ikipambana na ugonjwa huu wa homa ya virusi vya korona. Tunawashukuru sana viongozi wa dini na waumini wote kwa namna ambavyo tumeendelea kumwomba Mwenyezi Mungu kutuepusha na janga hili. Ugonjwa huu Mwenyezi Mungu amejalia kheri ndani ya nchi yetu kwamba maambukizi yameendelea kushuka siku hadi siku, lakini ugonjwa bado upo.
Tunapoendelea kutimiza majukumu yetu ya kila siku ya kujitafutia kipato na kujenga uchumi wa familia zetu na uchumi wa wilaya yetu, niwaombe zote muhimu. Jambo hili ni jambo la muhimu kweli kweli na kila mmoja alizingatie. Jambo la pili, ndugu zangu, tunafahamu sote hapa tunajishughulisha na shughuli za kiuchumi. Kuna vitambulisho vya wajasiriamali ambavyo vilikuwa vinatumika awali na mwisho wake ulikuwa ni mwaka 2019. Serikali iliamua kuvitoa vitambulisho hivi ili kuepusha usumbufu ambao wafanyabiashara wetu wa kata ambako vitambulisho hivi vitakuwa vinatolewa, ili walau kila mjasiriamali ahakikishe anakipata na kuepusha usumbufu anaoweza kukutana nao wakati wa utekelezaji wa shughuli zake za kiuchumi. Vitambulisho tayari vimeshafika ndani ya wilaya yetu. Ni jukumu la kila mjasiriamali kukifikia kitambulisho hiki na kukimiliki ili kuepuka usumbufu. Jambo la tatu na la mwisho, huu ni mwaka wa uchaguzi. Tunakuomba sana Sheikh wetu wa wilaya pamoja na viongozi wengine, tuendelee kumwomba sana Mwenyezi Mungu atujalie tuufikie uchaguzi katika misingi ya amani na utulivu. Tunafahamu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atalivunja bunge tarehe 19 ya mwezi wa 6 mwaka huu 2020. Baada ya hapo sasa, huko kwenye jamii zetu wanasiasa watakuwepo, watapitapita. Tunategemea sana wote wazingatie sheria, taratibu na kanuni, lakini wote waunganishwe na jambo moja kubwa, amani na utulivu kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Mara baada ya kuyasema haya, nakushukuru sana Sheikh wetu wa wilaya kwa nafasi hii, nami niungane nawe kuwatakia Waislamu wote wa wilaya ya Nachingwea heri na sherehe njema ya Eid-ul-fitr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما. تفرقنا من بعد تفرقا مؤيدا معصوما. لا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. نسألك أن تحسن عاقبتنا في الأمور كلها. وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله.
Ya nikiripoti kutoka viwanja hivi vya Maulidi wilaya ya Nachingwea, ni mpiga picha wenu wa wilaya ya ndugu Shafi Mohamed Bimji. Leo tulikuwa tumekuletea kidogo kiufupi juu kuhusiana na swala la Idi Fitri katika viwanja hivi unavyoviona.
على محمد
Nashukuru salama, tumemaliza salama katika viwanja hivi, na watu kama unavyoona walikuwa wanatawanyika na kuondoka majumbani kwao kwenda kusherehekea sikukuu ya Idi. Mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Hashim, mkuu wetu wa wilaya ya Nachingwea. Nashukuru sana, karibuni sana, asante.